Okay, bana, hapo mtaani kwako kuna ngoma ambayo ni inspiration song inaitwa Sagodi ya kwake mtu mzima Bando the MCs all the way kutokea pale kipande cha Shy Town Shinyanga au vipi, maeneo fulani hivi ambayo yanajumuisha maeneo ya kanda ya Ziwa. Ushanielewa? Of course, ngoma hii hapa ilitoka kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni moja kati ya ngoma ambayo inaendelea kufanya poa sana mpaka sasa hivi kutokana na labda pengine na content ambayo jamaa ameamua kuja nayo, kwa sababu content mzima inaongelea masuala mazima ya kuwa inspire watu ambao wanatafuta, ushanielewa? So kama una mbanga zako ambazo sasa hivi unazisebenza kwenye maisha, inaweza kukupa moyo wa kutokata tamaa na ukaendelea kufanya vitu vyako kwa ujasiri wa hali ya juu, ushanielewa? Ngoma inaitwa Sagodi, ni ngoma fulani hivi ambayo unatakiwa kumshukuru Mungu kwa namna moja ama nyingine pale ambapo unakuwa unafanikiwa, lakini hata kama unapokuwa unafanya kazi bila mafanikio, lazima uweze kumtanguliza Mungu kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anakufanya uweze kuwa na pumzi ya kupumua leo, kesho na siku nyingine baadaye, ushanielewa? Ngoma fulani viko heavy sana. Sasa kuna namna kama ngoma hii imekuwa international sana mara baada ya mtu mzima King Kaka all the way kutokea pale kipande cha Kenya, ushanielewa, kuizimikia ngoma hiyo hapo na kumcheki jamaa Bando the MC kwa ajili ya kufanya naye collab, and of course ngoma imetoka sasa hivi imeanza kubasi mtaani, ushanielewa. Ndani yupo King Kaka, lakini pia Dawei kama kawa ameumiza kwenye chorus yake ile ile ambayo ilitoka mwanzo kwenye OGs. Sasa mimi nikaona itakuwa poa sana kama leo ndani ya SAUT Digital tukimcheki Bando the MC tuweze kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na hiki hapa ambacho kimetokea sasa hivi. Tunafahamu chemistry ya muziki wa Kenya na muziki wa Bongo since way back, wasanii wa mataifa haya mawili wamekuwa wakishirikiana, au sio? Tumeziona kazi nyingi sana ambazo zimefanywa na wasanii tofauti tofauti kutokea Kenya na Tanzania pia, ushanielewa. Tupo na Bando, my brother Bando the MCs. Hii collab ya King Kaka ambayo imetoka sasa hivi kama remix ya Sagodi ina maana gani kwenye tasnia yako ya muziki?
Maana ni kubwa na matarajio yangu yalikuwa haya kwenye maisha yangu, kwa sababu always napenda kupata vitu vikubwa na naheshimu napotoka, kwa hiyo wanapambana sana babaki kwa historia. Na King Kaka katokea kubless wimbo kwa sababu ni wimbo ambao ameupenda na alitafuta yeye mwenyewe na akaniambia moja ya kazi bora kabisa kwa kipindi hichi kutoka ilikuwa ni hii, kwa anaipenda. Hivyo akaniambia kama nitaruhusu tufanye remix, yani itafanya vizuri na itatufikishia malengo ambayo tunatamani kuyafikia. Basi ikabidi ifanyike.
Okay, bana poa. Kuna namna fulani hivi kuna watu ambao wanaichukulia hip hop ya Bongo kama sio hip hop ile, yani sio hivyo kwenye level za international, ni kama ngoma fulani hivi ambazo watu wanaimba tu kwa ajili ya kujiimbia wenyewe bila kupata mafanikio yoyote, kwa sababu collab ni chache sana za wasanii wa nje, though zipo ambazo tayari zimekwisha penya. Ushanielewa? Mimi nataka neno moja tu kwa watu ambao wanaiongelea hip hop, yani HIP to HOP ya Bongo kwamba sio level za international. Hii kwako unaichukuliaje, Bando?
Cha msingi kazi ifanyike tu. Unajua kazi inafanyika, uendelea kuweka ushawishi kwa jamii na kwa mataifa mengine. Kwa hiyo cha msingi mimi naona hapo kazi ifanyike, kwa sababu tukikaa tulumbane kwamba muziki wetu umepenetrate au hujapenetrate, kupoteza muda, yaani kujitahidi kuongelea muda uliopotea, kupoteza muda.
Okay, bana poa, haina noma. King Kaka ni moja kati ya wasanii wakubwa sana ambao ni ma legend wa game ya hip hop kutokea Kenya. Back in the days jamaa amefanya ngoma nyingi sana. Leo kuja kufanya na Bando ambaye Bando huyu wa miaka ya 2010 hapa kuja huku sio swala dogo, ni swala zuri na kubwa pia. Ushanielewa my brother. Nataka tu share experience wakati wa location mnashoot ngoma, kwa sababu tayari video imekuwa released. Kitu gani ambacho mashabiki pamoja na watu ambao tumeitazama hii video hatukifahamu na nyinyi kiliwakumba wakati mnashoot video yenu?
Cha kwanza, King Kaka alikuja ghafla sana na alitakiwa aondoke mapema kwa sababu alikuja kwa ajili ya mpira wa Simba na Yanga, na alipofika tu ukatokea msiba wa ajali ya wajeshi kwa alipata ajali ya ndege, kwa hiyo akabidi arudi, kwa sababu King Kaka ni moja ya influencer wa taifa kwa Kenya. Kwa hiyo iliniwia ugumu kutengeneza mchakato wa haraka kupata pesa kwa ajili ya kuinvest bana, ilikuwa ni noma sana, lakini tashukuru Mungu, huwa hajawahi kumtupa mja wake, tunaweza kufanikiwa hili jambo.
Okay, poa, haina noma. Vipi pia upande wa studio session ilikuwaje? Kwa sababu jamaa anakaa Kenya na wewe upo hapa Tanzania. Nataka kufahamu ulimtumia beat akaingiza verse au jamaa alidondoka Bongo na kuingia booth kufanya ngoma na nini mpaka ngoma inakuja kutoka?
Nilimtumia beat na akafanya. Baada ya kuua akaja kwa nini da tukashoot na wimbo, ndio maana mpaka sasa hivi tunao.
Okay, fresh, haina noma Bando. Kwa kumalizia tu mimi nataka kufahamu kuhusiana na hili hapa sakata ambalo linaendelea kwa mtu mzima Cassper Nyovest all the way kutokea pale South Africa, kwa sababu kuna hizi story ambazo sasa hivi zina trend kwenye mitandao ya kijamii baada ya Cassper Nyovest kusema kuwa yeye hawafahamu wasanii wa Bongo, na tunakumbuka back in the days Cassper Nyovest amefanya korabo nyingi sana na wasanii wa Bongo, akiwemo wasanii wa Bongo Hip Hop, lakini pia hata Bongo Flava yenyewe ashawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini pia ashawahi kufanya kazi na Joh Makini Mwamba wa Kaskazini, lakini sasa hivi amekuja na kusema kwamba yeye wasanii wa hip hop ambao wanapatikana kipande hiki hapa cha Bongo hawafahamu, na hii hapa imepelekea mpaka mtu mzima Lodice siku ya leo kutema povu lake na kusema kuwa hata yeye pia amfahamu Cassper Nyovest. Hii kwa upande wako, baada ya kusikika ukiwa kama miongoni mwa watu ambao wanawakilisha kwenye tasnia ya mziki wa hip hop ya Bongo, ulipokea kwa namna gani mwanangu?
Watu wanachanganyikiwa na kitu kimoja. Maoni ni kila mtu anaweza kutoa maoni anayojiona kama ni sahihi kwa upande wake. Hamtukani mtu, yaani cha msingi ni hamtukani mtu, lakini kama maoni yake anayoona yako huko yuko sahihi, mimi kwa upande wangu siwezi kumdisi kwa sababu mtu amesema mjui. Je, kama ni kweli amjui mtu? Kwa hiyo yani kiukweli ni kwamba mimi nacho appreciate tu ni kazi ifanyike, mwisho wa siku. Kuendelea kuongea sana sio mchongo. Mchongo ni kukiwasha haswa haswa, kazi zionekane, basi ndio cha msingi ninachoona.
Okay, Bando the MC, much respect kwa time yako mzee wangu, hatuna la zaidi ndani ya SAUT Digital siku ya leo au vipi eh? Lakini pia much respect go up to ambaye ulikuwa unanisikiliza kuanzia mida ile pale mpaka sasa hivi. I'm go for the name Lili Mpana Lili Wide again, yani L I L Y W I D E. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment content zetu ambazo zina go down live kipande hiki hapa cha SAUT Digital kila siku za Mungu ambazo zinatembea au vipi eh? Bye bye.